Najua msamaha ndiye ajui kuomba vizuri, lakini msamee.
Ampe kwa magoti, apige magoti hapo chini.
Kama hata kupiga magoti nitapiga tu saa hii.
Hata magoti analazimishwa, ni ile amechenye. Unajua kuna mtu
Nikwambie tu, mi honestly nimechange. Unaona?
msamee, samee, samee kijana.
Penye mlinipata tangu ile time. Sasa hii huwezi compare. Unaona? Nimecut ties na kila mtu mwenye alikuwa ananirudisha nyuma. Saa hii na focus. Unaona? Sunday venye daktari amesema nimekuwa kanisa kuomba msamaha na kuambia Mungu anisamehe kwa ile dhambi zenye zote nimetenda, na saa hii nataka kufocus. Na nataka kufocus na wewe tu.
Na VCT alienda, umemwonyesha matokeo?
Unaona? Eh. Unajua bado saa hii ndio tumepatana.
Oh.
Alafu sasa unajua mi nataka tu kaa naweza tu nisamehea tu tukae tu chini so that we can just have our future venye tulikuwa tumepanga tangu day one. Unaona?
Shevan.
Samee mtu wa.
For Pete's sake, I've been so loyal. Ningekuwa nimepata mwanaume juu najua hata huko kuna wanaume tena wanaume wazuri kukushinda. Wanaume wenye rangi, wanaume wameunga misuli, wacha hizi mifupa zako zenye na hesabu. Eh? Wanaume wa kutosha. Wanaume wenye wanashinda hata hizo nguvu za Samsoni zenye mimi unaniongeleshea.
Sikia.
Na nimewaacha just to be with you.
Na hiki kifua ndicho nilipenda.
Then get out.
Kikiwa hakina misuli hivyo.
Mwende. Ah, toka.
Nani? Sasa huyu nani?
Mnafanya nini kwa nyumba yangu? Hii masaa Shevan, hii masaa yote nimekuwa kwa mlango.
Huyu nani? Huyu nani?
Hamsikii. Ningoja nini?
Naomba uniambie huyu nani?
Masai no.
Niambie.
Ningoja nini? Nyinyi nafaa kuwaua nyinyi. I can't take this. I can't. No.
Ngoja, ngoja, ngoja.
No.
Araraya Lokoboko, Maasai Lenana. Watu wengi wananiitanga jamani, oh, Masai ni mtu mkompafu. Nasema mimi na accept, sema na accept the situation the way it is. Na jamani, mimi nasemanga kabla niendelee kusema chochote, kama ni mara ya kwanza jamani kukamatana kwa channel ya Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani unaingia pale kwa mtandao, dunga kengele, wacha pale comment, sema Masai namna gani mambo unapeleka mandai, unapeleka pandai, basi ndio tunaelewana sasa. Ndio mnasema kwamba Masai tunataka usonge level fulani, na nikifikisha hata subscriber 100 jamani, ndawashukuru sana. Na mnavyonitazama hapo jamani, niko na Melanie, niko na Sheva na niko na daktari mkuu mwenyewe kutoka ile mji ingine yeah. Na leo mtu ambaye amefanya tukakamatana pande hii ni Shevan. Shevan alinidungia simu jana na akaniambia kuna mambo amefanya moja mbili, na aka request kama naweza tafuta Melanie akuje, natafuta daktari akuje, na nika make sure kwamba vile amesema ndio mimi na matenda. Sasa Shevan, habari ya leo?
Mzuri sana. Nashukuru sana. Unajua sasa Melanie siku hizi hata namba yake i go through. So sasa ndio maana nilikurequest juu ukikumbuka venye daktari tulisikizana, kuna documents zenye nilikuwa nimebakisha.
Yes.
So ndizo nilienda ku finalize, ku make sure nimezipata penye nilikuwa nimezieka, so that naweza mrudishia everything that is hers.
Yeah. Ndio.
Hapa kuna title ya ile shamba ya Joska, alafu pia kuna ile ya wholesale, so that nimalizane na yeye.
Yes. Yeah.
So because honestly the more nilikaa tu nikijiangalia tu niliona yenyewe nilikuwa nimekosea, na niko hapa kuomba msamaha kubwa sana kwa daktari, kwako pia na kwa Melanie sana sana, juu unajua pia nimewawestia time sana mkifuatia hii mambo of which tungesolvingi from day one.
Yes.
So unajua unaambiangwa ukigundua kitu ni vizuri uadmit, na mimi na admit.
Yes.
So hizi ndio documents. Melanie, unaweza tu kagua uone ziko sawa.
Yes, anaitwanga Madam Melanie. Sasa Melanie leo sasa hata nikikunywa soda yako, si kuna ubaya kweli? Useme sasa Masai, unipeleke pale mahali, useme sasa Masai, itisha ile soda kubwa. Yeah. Sasa ile kazi imebaki, sasa ile kazi yako imebaki sasa ni kuanza kufanya transfer.
Sasa hii ndio title. Hiyo ingine.
Yeah, unajua pia bado ni kazi mingi bado amenipatia. Cause tena kutransfer hizi majina bado process.
Niko more than willing kucooperate. Haina issue. Nimeshaongea na lawyer wangu. Sasa na wewe ni kuja na lawyer wako so that we can tunaweza finalize, haina issue. Hiyo saa ndio ya wholesale. Hii iko sawa.
Dendromax, Wholesale and yes, unajua. Yes.
Yeah, ziko complete. Yeah, ziko complete.
Sasa hakuna document nimebakisha. Kila kitu yenye nilikuwa nimepromise kudeliver. Hata daktari umejionea. Nimesha deliver because honestly sitaki mi nimechoka hii kuvurutana inifurahishi. So that hata to move on. Juu hata yeye alikuwa arudi kazi na naona nimemweka sana. So mi naomba msamaha sana. Najua nimekosea.
Anasa nani Shevan nikueleza je? Unajua be specific. Kama unataka kuomba msamaha kwa Melanie, Melanie yuko hapa. Melanie yuko hapa. Sema sasa Melanie, mimi ni fulani. Unakaa ni kama unasoma shairi. Mimi ni mtu fulani. Ninakuja kwamba kusema mimi naomba msamaha kwa ajili ya hii na hii. Basi ndio kinaeleweka, lakini unajua ukiomba msamaha kama umeketi pande hii unapata ni ngumu. Sasa ni afadhali face, kama ni daktari unaweza ambia daktari, jamani, namna gani naomba msamaha kwako, ukuje kwa Melanie, sababu hapo umekosea kila mtu isipokuwa mimi. Mimi siwezi sema umenikosea sana, sababu hii ni kazi yangu. Sasa mimi mtu mwenye anaomba msamaha hapa na daktari na Melanie. Yeah.
Mimi naweza sema najua nimekosea sana. Na nasema I feel like mwenye nimekosea sana hapa ni Melanie.
Yes.
Unaona juu daktari
Songa pande hii, songa pande hii. Karibu na mwe. Unajua you never know, mambo yanaweza badilika hapa. Yeah, mambo yanaweza badilika. Uone labda Melanie ame change mind. Yeah.
unajua najua nimekosea sana. Juu hii story yote siwezi blame mtu mwingine. Mimi ndio nilienda kuharibu mambo. So penye tumefika naweza omba tu kama unaweza nisamehea tu. Hata kama ni juu mi bado uko kwa roho yangu. Unaona? Mimi bado nakupenda. So sasa unajua sasa namwambia hivyo amesha.
Melanie usicheke.
Sasa unajua sasa hata inaniua roho.
Lakini ile kucheka anacheka ni kucheka ya upendo.
Afadhali hiyo iko sawa. Ile mi najiomba tu juu unajua nimekosea sana. Unaona? Na umeona hata nimesha kurudishia. Sasa hii hauwezi sema kuna document hauna. Unaona? Ile kitu yenye nimebakisha ni kitu kidogo compare to zile mingi. Unaona? So mi naomba tu kwa respect, all the respect that I have for you, nisamehe tu. Unaona? Juu unajua nilikosea, nimesha admit na nataka hata daktari anaweza sahi akiweza hii mambo anashinda akisema scanning na nini, akiweza scan anaweza kuambia hakuna kitu sahi naficha. Unaona? Nimeshaongea, nimeshafungua roho na mi nataka tu kama unaweza tu kubali tu turudiane. Unaona? Hii mambo tuachane nayo, tusahau, tuiweke past. Unaona? Juu in the past.
Natwanga pasa ta tense.
Tafadhali.
Yeah.
Unaona?
Tu yaliyopita ni tuele tu ganga yajayo.
Hiyo exactly. Unaona? Tugange yajayo. Na yajayo sasa ni nataka tu kama unaweza tu kuwa kwa future yangu. Unaona? Juu hii yenye imepita haijakuwa nzuri. Na najua ni mimi nilikuwa nimekosea.
Sasa wewe Phil umeleta document, ulikuwa unataka akusamee kiwango gani? Juu umeleta document, wacha tumsikize mwenyewe aseme kitu kabla mimi sija finalize ama sijafanya scanning yangu hapo. Maana kuna kitu ya kusema, sijaona hata furaha ya kupata kila kitu. Najua kuna
Documents, unaona si nimeshampatia document zote.
Ama askari si rahisi acheke. Waliwaambianga nyie hakuna kucheka.
Hapana, najua anapenda kucheka, ni mtu anapenda kufuraha sana. Unaona?
Unaona hiyo smile, anapiga smile ya kando kando.
So si ati hapendi kufurahi. Hata bedhe hata hajaongea.
Hiyo ndio kicheko yake yote, unaona kicheko yake yote.
Unajua nataka at least hata ajiongee.
Ni smile tu ya umbali umbali. Madam umeconfirm document ziko sawa?
Yes. So, mi nimefurahia. Hata kama hauioni physically, but yes, nimefurahia. Kwa sababu kazi yako imeprove kukuwa kazi nzuri, daktari. Ningetaka kuchukua sheria mkononi, saizi maybe ingekuwa story ingine. But kazi yenye umefanya ni kubwa. So, mimi kutokuwa too jovial ni kwa sababu nimechoka. It has taken a lot of time kufanikisha hii kazi. Kazi yenye ilikuwa ifanyike siku kidogo sana, ilikuja ikakuwa kazi mrefu sana.
Naelewa na ni juu yangu. Unajua saa mimi ndio nilikosea na ndio maana nasema naomba msamaha sana. Juu unajua nilikuwa kichwa ngumu sikatai, lakini hata nyinyi mnaweza sema nimechange. Unaona? Juu sasa ndio hizi documents.
Mtu msema ukweli na daktari. Daktari ukishamaliza kujibonga, Ataangalia mambo yake. Kama unasema ukweli, atasema unasema ukweli. Lakini hata mimi kulingana venye na feel kwa roho yangu, sababu kama umedecide kurudisha kila kitu, imaanisha kwamba kweli you now you are clean.
Hakuna kitu hata moja nimebaki nayo.
Yeah.
Saa hii inaweza nitakuwa nadanganya. Hakuna document sijarudisha hata moja.
Yes. Melanie sasa anakaswa na kwako. Shepherd amesema kweli, anaombaji msamaha ya kweli na dhati.
Msamaha.
Sasa we mwenyewe ndio sasa uamue kwamba una balance namna gani. Yeah.
Unajua kwangu mi najuanga once a criminal, always a criminal. Naona.
Basi watu reform.
Na yeah, watu reform. But kuacha kufanya hicho kitendo ni kigumu sana, you know? Like whatever happened, happened.
Yes.
There was love. Kulikuwa na lot of struggles kumake hizo ends meet.
Yes.
Kulikuwa na a lot of kujitolea. Unaona? But at the other end, kulikuwa na a lot of spending pia. Unaona? Na katika hii yote, mi ndio nilibaki kuonekana ni kama mi ndio nakosa sana. I was on the losing end. Unaona? So at the end of the day, sawa, mwanadamu hureform, mwanadamu huomba msamaha, na mwanadamu pia husamehewa. Why not? But once beaten, twice shy. Hakuna venye hii story yote imehappen, unaona? And then akuje aiseme just that simply ati sasa I want you in my future na ifanyike hivyo. Masai, like it doesn't even make sense. So mimi I forgive him. But kuishi kukaa ndani ya maisha yake ama future yake, that is so impossible.
Asante, asante. Sasa mbona sasa Masai sasa hapa sasa. Eh?
Mimi naye haiwezekani totally.
Unajua sasa
Like hiyo hata ukilala uamke, in fact ukilala uote kitu kama hiyo, amka uambie hiyo pepo ishindwe, 'cause you and I haiwezi. Haiwezi. Me, I'm supposed to be going back to work.
daktari si umwambie, si umuongeleshe juu.
Sasa nimepata papers zangu, aendelee na maisha yake, mimi nisonge na yangu mbele.
Hmm? Daktari si uongee tu na yeye. Si unajua tu we
Unajua Melanie, ulinipa kazi na nimecomplete. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na ya pili, si mimi ni mzazi. Unaona? Kijana ukimwangalia ako clean. Hata ni jana umeingia kanisani ama ni juzi?
Juzi.
Umeingia kanisani. Kama ni VCT ameenda ameconfirm, ulinipigia simu ukaniambia uko sawa. Unaweza enda uconfirm. Mtu akitubu unaweza kumsamea, na afadhali shetani mwenye unajua kuliko malaika mwenye haujui. Unaweza chukia huyu kijana useme ni mkora, uende uchikute kwa mwingine mbaya zaidi kuliko huyu. Unaona venye amechange hivyo, unge change mind. Si ati naweza kumsaidia kukurudisha ama kuwaunganisha, hiyo sitafanya. Unajua naweza, lakini nyi wenyewe sasa ni mambo yenu muongee physically.
Yes.
Mambo ya udaktari sasa mimi naona nikijiondoa polepole hapo sasa niendelea kufanya kazi ingine.
Hapo unaweza saidia saidia tu.
Melanie, unaweza kumsamea?
Nimemsamehea daktari. Kumsamehea sijakataa.
Anataka kurudi, anataka mrudiane.
Kurudi ndio hapana daktari.
Mi nataka tu
Hiyo mtanisamehea tu Masai daktari, forgive me. But going back to him, hapana. For now, nipatieni tu space yangu, wacheni tu ni concentrate na kazi yangu, wacheni ni concentrate na life yangu, ni concentrate na growth yangu. But anything to do with relationships for now is a no-no, especially na yeye. Kwa sai hapana. Sai wacheni tu relationship yangu ikuwe na kazi yangu na pesa yangu na maisha yangu na Mungu wangu and everything. But na Shevan, no.
No, mi naomba umsamehe.
tafadhali tu.
Nimemsamehea, lakini kurudiana naye
Unaona? Unajua sasa yeye,
Umrudishe, we
haiwezi.
unajua sasa yeye ananisamehea lakini anataka tu kuweka ile kitu.
mrudishe. Hiyo ni ombi langu. By the way, ni kijana ako sawa, hata kama alikuwa amepoteza network kidogo, but amechange.
Enyewe kweli, kusema kweli Melanie, kusema kweli Melanie, hata mimi ni ndume.
Huyu kijana amechange. Ile kitu yenye najua msamaha ndiye ajui kuomba vizuri, lakini msamehe.
Ampe kwa magoti, apige magoti hapo chini.
Kama hata kupiga magoti nitapiga tu saa hii.
Hata magoti analazimishwa. Ni ile amechange. Unajua kuna mtu
Nikwambie tu, mi honestly nimechange. Unaona?
msamehe, samehe, samehe hii kijana.
Penye mlinipata tangu ile time. Sasa hii huwezi compare. Unaona? Nimecut ties na kila mtu mwenye alikuwa ananirudisha nyuma. Saa hii na focus. Unaona? Sunday venye daktari amesema nimekuwa kanisa kuomba msamaha na kuambia Mungu anisamehe kwa ile dhambi zenye zote nimetenda, na saa hii nataka kufocus. Na nataka kufocus na wewe tu.
Na VCT alienda, umemwonyesha matokeo?
Unaona? Unajua bado saa hii ndio tumepatana.
Oh.
Alafu sasa unajua mi nataka tu Kaa naweza tu nisamehea tu, tukae tu chini so that we can just have our future venye tulikuwa tumepanga tangu day one. Unaona?
Shevan,
Samea mtu wako.
Bas ndio hiyo sasa, ndio inakuja, inakuja sasa.
kama ni kukupenda, nilikuwa nimekupenda ukweli.
Yes.
I was willing. Nilikuwa nimekupatia kila kitu ndani yangu mpaka attention na time, na ulikuwa unajua kila kitu.
Yes.
Ni ukweli.
My whole life, my whole world ilikuwa ina revolve around you. You know that.
Ni ukweli.
Okay? Na I don't take it for granted mahali tumetoka mimi na wewe. Na hata hii process yote yenye tumeundergo mimi kumeet daktari and everything imekuwa ni kama learning point kwangu. Okay?
Hadi kwangu
Mimi bado na appreciate.
naweza admit nimelearn sana.
Yeah.
Juu I was not a good person. Hiyo na admit eh.
You are not. So kama ni kulearn, nimelearn. Okay? Imekuwa ni process. Na siwezi take it for granted. Na appreciate kila step. Okay?
Yes.
But so far, I think I've had enough.
So good. Yes.
From the bottom of my heart, I'm letting you go. So should you. We endelea na life yako, mi niendelee tu na yangu. Like, just live your life. Tafadhali.
Unajua sasa ile kitu yenye unataka tu uone tu ni ati nimechange. Unaona? Na ninataka tu focus na sisi.
It's okay, we umechange.
Unaona? Sasa na change saa nimechange juu I want us to be a family. I don't want anybody else.
No.
Sitaki mtu mwingine.
Change for your own good. Change for your future wife.
I've already changed.
Change for your future kids. Don't change for me. Mtu change juu ya maisha yake mwenyewe. Kama una change kwa ajili yangu, then you're doing the wrong thing. You first change you before you change for me.
Daktari, tumsaidie tu hapa tu juu sasa.
So please, daktari, nimemsamehea, lakini pia namwachilia tu. Manze akae tu life yake, mi pia nikae tu yangu. Like, just let me be.
Na niuliza aje? Okay, mambo ya msamaha mimi nafikiria kwamba mkikutana nyinyi watu mbili mahali najua mtasameana.
Ah, Masai, hakuna mahali tunapatana, nafaa kuenda.
Aya, kuna
Labda wametuogopa.
hiyo ndio hata ndio kitu mimi nilikuwa nafikiria kwamba na Melanie, kuna ile pesa ulisema hii kijana ulikuwa na mudai pesa fulani, sijui kama pia iko kwa part of document ama namna gani.
Hapana. Pesa alituma kwa akaunti yangu, but hajatuma yote. Niliona 700,000 peke yake.
Alituma lini?
Ameituma like juzi. Yeah, hadi nikampigia nikaconfirm naye nikamuuliza, okay, so umenitumia but umetuma just like a quarter of it. Where is the other part? So alisema bado atatuma. Sina shida nayo, bora nimepata hizi properties. Bora tu nimepata properties, hata mahali logbooks ziko ninajua. Yeah. So sina stress, sina pressure. Hiyo ingine najua atatuma polepole.
Unajua ile kitu sahii imebaki tu.
Anasema amechange, si ndio? So wacha approve by kunitumia pesa yote basi.
Yes.
Yeah, so I'm waiting nione hiyo pesa yote akituma.
Unajua kama sija change hata hiyo pesa singetuma, hata hizi documents singekuwa hapa. Unaona?
Unajua tukisema tuendelee kufuatilia hii maneno sana kwa undani, naona ni kama italeta baridi kidogo. So mimi kitu mimi naonelea kwamba nyinyi ni watu mbili wazima, mnaweza kamatana mahali, tafuteni mahali upeleke Melanie mahali mkunywe chai, basi hapo ndio mapenzi naanzanga.
Shida ni hata itikia Masai. Shida ni hiyo.
Mimi najua, I know ladies, I know ladies.
Unajua tumejaribu, nimemwambia kumpigia, nimempigia.
Me I know ladies. Unaona hata daktari anakula kicheko tu pole pole, akosa anajua. Unajua nakwambia, I know ladies, fanya hivi. Jipange tu pole pole, ita Melanie chini ya maji, ambie Melanie tukutane, azikataa. Mimi najua labda anatuogopa ama anaogopa daktari namna gani, na mimi najua kila kitu itakuwa sawa.
Jua hata daktari ameshasema hii nayo nimechange.
Yes.
Hiyo nayo sidanganyi.
Yeah. Na jamani, mimi naweza nikasema kwamba mumeona vile mambo imeenda, na daktari pia bado hajamalizana na hii wachawi mbili, bado anafuatana na hii wachawi. Sasa kuna venye anataka kuwapanga panga, ajue mambo namna gani. Tukiendelea ku yeah.
Mimi hiyo mambo inifurahishi, lakini sawa. Acha tu nitamtafuta tu.
Haina shida, wewe tafuta Melanie one on one, mtafutana na yeye basi, mjue mnafanya namna gani. My people, mi mumeona venye mambo imeenda, na mi nashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia, kwa kuendelea kufuatilia kwa channel yangu, na mi napongeza sana daktari. Mi napongeza daktari kwanza kwa kazi ambayo amefanya, na naendelea kumshukuru kwa kila watu ambao wamenisupport kwa channel yangu, wale watu ambao walikuwa wakituma comment wanasema, oh, Melanie tulikupatia warning, hukusikia, wachana nayo kijana. Unajua amwezi kwanza kuchaji mtu. Melanie alikuwa anajifanya kwanza mjinga ndio afanye nini apate vitu zake. Unajua sasa watu wanasema, oh, Melanie huyu kijana atakunyonga, atakusijia, atakufanya namna gani, atakupeleka Jokombeo. Nikawaambia hapana, Melanie anajua kitu anafanya, sababu lazima ujifanye mjinga ndio upate mali yako. Anyway, mimi nawapenda sana jamani, till next time.
Shukrani sana. Big up. Na mi naendelea kuwaleta mambo bado, ndio sasa tunasema mambo ndio yanachemka. So mpaka wakati mwingine jamani, nawapenda sana. Shukrani.
Asante sana daktari.
Ubarikiwe sana. Asante kwa kunipa kazi. Imecomplete. Maasai, unajua hii kazi bila wewe pia haingefaulu.
Yes. Yeah, ni ukweli daktari.
Yeah, na bila wewe angenipata.
Yeah, na ni ukweli.
Kazi unafanya ni mzuri, unasaidia watu pale pale, na kuna wengine wanaogopa kamera. Kama kuna wenye nimesaidia juzi kazi kubwa sana, lakini wanasema wataki mambo ya
Uliniambia daktari. Yeah.
so haina shida. Ukisema hutaki kamera, hiyo ni uhuru yako, uko free.
Yes.
Yeah.
Sawa.
Hatulazimisha. Hata Melanie angesema hataki kamera, hatungelazimisha.
Sawa sawa jamani, marafiki zangu mimi nawashukuru sana. Till next time, nawapenda sana.